Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na TEAM ZARI pamoja na Diamond Platnumz, vile vile Esma Platnumz. Nimetoka kuletea taarifa moja ambayo inamhusu Esma kwamba ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenye page yake ya Instagram akimshukuru Diamond Platnumz kwa baada ya kutoka kwenye shughuli ya Aristotle siku ya jana akiwa na hangover ya pombe, amekunywa pombe vitu kama vile, akapita kwa mdogo wake ambaye ni Diamond Platnumz, akamzawadia zawadi ya chains, akamzawadia bracelet ya mkononi vitu kama vile, alafu ni za Diamond Platnumz za alimasi, madini kama madini, ukiuza pale manake unapata pesa ya pango nini vitu kama vile, kama nilivyosema. Sasa TEAM ZARI wenyewe kuonyesha ule upendo ambao Diamond ameweza kuonyesha kwenda kwa dada yake, upendo ambao ni mkubwa sana, kumvalisha cheni vitu kama vile, kumletea zawadi, wakaigeuza na kusema kwamba he, ndio maana huyu dada huwa haolewi kwa sababu anadekezwa sana na mwanaume ambaye ni kaka yake. Hebu tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone walichokisema nini na maoni ya watu wanasema nini.
Oh my God, jamani. Oh my God.
Atapata panga.
Oh my God, oh my God. Jamani, jamani.
Eba mkononi na shingoni.
Pale mtu amepata madini. Oh my God, thank you my young bro, jamani, so my brother, my young bro. Thank you.
Waga ufungue.
Jamani. Jamani, madini kama madini OG. When we are talking
Kama tuangalie video, unaona hapo TEAM ZARI wenyewe wanasema kwamba Esma sababu ya kutokuolewa na kudumu kwenye ndoa zake ni kwa sababu Diamond anakuwa anamdekeza. Sasa nikajiuliza mimi hivi, kaka kama una pesa na una access, una uwezo wa kumnunulia dada yako, mamako, nani yako, mtoto wako vitu vizuri, usifanye eti kwa sababu eti atakuwa anachika kwenye ndoa yake. Kumpenda atakuwa mpende, atakuwa mpendane. Yaani Esma pia akipata kitu anampa zawadi dada yake, kaka yake. Ndio maana kipindi kile tarehe 2 kwa tarehe 2 mwezi wa 10 usiku ule Esma aliweza kumnunulia iPhone 13 Pro Max. Aliweza, yeye ndio maana yake alikuwa mtu wa kwanza. Diamond alikuwa hajanunua hiyo simu. Japokuwa ndio zimeingia ni vitu kama vile kama wiki moja, Esma kama amemnunulia dada kakake simu Pro Max, iPhone 13 Pro Max akamletea kama zawadi. Yaani watu ambao wanapendana ni vitu kama vile nini, anamletea zawadi na nini, sio kwamba eti ndio kigezo cha kuacha Esma kudumu kwenye mahusiano yake. TEAM ZARI wanasema kwamba ndio maana Yuda huwa adumu kwenye ndoa zake, ndoa zinamshinda kwa sababu anapendwa sana na huyu baba T. Kwa hiyo wanawake wenyewe mmeumia, mmeona wivu Esma kuletewa zawadi kama hizo. Mimi naona hapo ni wivu tu unawasumbua kwa sababu ni kawaida sana, issue yenyewe ni ya kawaida sana, kitu kidogo sana hiki kuletewa zawadi kama hizi vielela hivi vichencheni kama hivi ni kawaida sana. Wanasema kwamba uzuri, sema uzuri alizawadia Tiffah na Nillan pia, kwamba uzuri ni kwamba hata kama Diamond kampa dada yake pia zawadi kama hizo hizo aliweza kumpa Tiffah, alimpa pia na Nillan. Kwa hiyo sisi hatushtui kwa chochote. Kwa asingempa Tiffah, asingempa na Nillan, wangesema mambo mengi sana. Oh, anapendelea watoto wake, anajipendelea tu ukoo lakini hasa watoto wake. Lakini kwa sababu alimpa na Tiffah, wanasema kama hamna noma, as long as umeshatoka kwa upande wa kina Tiffah na kina na Nillan, sisi hatuna kesi na wewe. Wanasema kwamba anasema tamaa nyingi, akienda kuoa anawaza vya nyumbani kila siku, acha baki kwao. Nina maisha yalivyo, vitu vinajitoka kwenye njia rahisi, haki ya Mungu kaduficha vitu vingi vyonyoni. Hey, se huyu kaandika Kigiriki lakini ni Kiswahili lakini Kigiriki, yani kinajichanganya ndani kwa ndani mle mle na Kigiriki, kwa sababu eti tamaa nyingi, akienda kuoa anawaza vya nyumbani kila siku, acha baki kwao. Nina masha yalivyo vitu vinajitoka kwenye njia rahisi la kimungu akuficha. Kwa hiyo hapo unaona huku mwishoni ameandika Kigiriki kabisa, kinajulikana hiki ni Kigiriki. Wanasema kwamba yani ana bode mbaya huyu dada, Yaani huyu dada ni mbaya kikweli, yaani ni zaidi ya Pugi, ana mwili mbaya sana. Bora tu Pugi amsaidie ampeleke Takei naye akapunguza hizo nyama nyama. Ana mwili mbaya, tuongeage tu kweli, ana mwili mbaya. Wanasema kwamba Nillan alivaa hiyo last weekend ndo akaenda kwa akaunti yake uone his last post. Angalia mkono wake wa Tifa naye anazo mpaka saa hii kwa shingo cheki. Mondi anawapenda sana wote, amewanunulia zawadi alipokuwa USA akawaletea watoto wake. Kwa hiyo msishangae, ana upendo kwa upande zote mbili, kwa watoto anawapenda pia, kwa hao wa ndugu zake anawapenda pia. Kwa hiyo huenda pia wakina Nillan, wakina Dylan, Nillan yeye anayo, Dylan na NJ, huenda pia aliwaletea zawadi kama hizo, wao wanavaa madini. Unajua watoto wangu wavae madini, si sifa fulani hivi yani, wanangu wanavaga madini. Kakishuka sehemu katika NJ au ka Dylan, hii cheni hii ni OG, sema ya milioni 6 hii, milioni 10, ya milioni ngapi? So unajua zile heshima fulani hivi swagi, unajua. Unasema kwamba ndo mtu uliyekuwa unamkingia kifua siku mbili hizi ukidhani atabadilika. Alienda South ili kuficha aibu yake ya kushindwa kwenye tuzo na kukimbia mziki wa Konde Boy na kubusti kiki yake kupitia Zari. Basi kama mbona uko nje ya mada kabisa wewe, umeelewa nilichokiandika wewe au umekurupuka tu? Anasema kwamba nakumbusha tu papa never change. Anasema kwamba sasa akafanya nini hapo au kosa lake ni lipi? Anasema kwamba mbona unaongea nje ya caption, ni nani kakuvuruga mapema hii? Anasema kwamba thank you my sister. Anasema kwamba huyu aliandika ujumbe huu inaonekana kabisa ana chuki ambazo hazielezeki. Yaani hata sijaelewa akamaanisha nini, ila kaandika tu makasiriko ambayo hata sijui chanzo chake ni wapi. Maana huyu hapa kaandika tu vitu vya ajabu, kama ndio maana Esma hawezi akaolewa kwa sababu inaonekana bado support anapewa sana kakake kwenye ndoa, anashindwa kudumu. Huyu akaja akasema kwamba ndio mtu uliyekuwa ukimkingia kifua Diamond siku mbili hizi ukizani atabadilika. Alienda South ili kuficha aibu yake ya kushindwa kwenye tuzo za MTV, lakini alienda before ya tuzo kutolewa, alikuwa South Africa. Kwa hiyo tuzo zimemkuta akiwa South Africa, na sio kwamba alikimbia kwa aibu eti kwamba nimeshindwa si nikimbie South Africa. Hapana, alikuwa kule South Africa before tuzo zijatolewa. Huyu anasema kwamba so fantastic, kwa sababu huyu angekuwa na uwezo wa kuzaa na kakake angezaa kabisa. Yani Esma yuko karibu sana na kakake mpaka inakera. Yani yuko karibu sana na kakake mpaka inakera. Jamani. Yani wasipendane watu, wakichukizane tena inakuwa ni ugomvi, akifanya hiki anajipendekeza, akifanya kile ni kero. Sasa jamani, afanye kipi ambacho kitakuwa kinafurahisha kwenu jamani? Ameonyesha upendo kwa dadake. Mnasema kwamba angekuwa na uwezo wa kuzaa, Esma angekuwa na uwezo wa kuzaa na kakake angezaa naye. Diamond kaonyesha tu upendo vitu kama vile. Alafu yule dadake pia alikuwa amekunywa pombe hapo, ndio maana anajiachia sana, mkumbatia vitu kama vile. Lakini sio mbaya, ni maneno ya watu, haters lazima wawepo kwenye jamii. Wanasema kwamba Mama Dangote ni joint account signatory wa pesa zote za Diamond. Hii familia ni shida tupu. Huyu jamaa mama yake ana control kila kitu. Afadhali akuwe na pesa yako pembeni, na ni kama siku hizi anatumikia watoto as wa Esma, na ama ni mimi peke yangu naona hivyo. Jamani, kwa Mama Dangote ndo control wa pesa zote za Diamond Platnumz. Kwamba hii familia ni shida mtupu. Huyu jamaa mama yake ana control kila kitu cha kwake. Afadhali akuwe na pesa yako pembeni, na ni kama siku hizi anatumikia watoto wa Esma, anafanya kazi kwa ajili ya watoto wa Esma. Kiaje? Mimi sijui. Huyu ni shabiki akasema hivyo, na mawazo ya mtu aheshimiwe jamani. By the way, mawazo ya mtu anatakiwa aheshimiwe, usimpinge mtu, kimpinga maana yake unakuwa unakosea. Unaona maoni gani? Ndio kutoka mtandao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuja kisha unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.